Kama inawezekana akija aje hapa hapa tusende mbele.
Tukae hapa hapa.
Yaani mtu haya haiko tu hapo, kila mtu asende mbele hapa.
Huyo ni msemaji Ahmed Ally akiwa anabishana na wafanyakazi wa teksi hapa kwamba goli liliingia dakika ya 96, lakini wao wanasema kwamba ni dakika ya 97 kwanza, kwamba wao wanadai kuwa Simba walibebwa. Tusubiri kuona atakuja kutuambia kitu gani hapa. Ni ubishi kweli kweli.
Una mengi.
Meneja Patrick Rweyemamu. Tuliza kamera. Chuma kinataka trendi.
Sasa mnaenda wapi?
Maana kama inawezekana akija aje hapa hapa tusende mbele.
Tukae hapa hapa.
Yaani mtu haya haiko tu hapo, kila mtu asende mbele hapa.
Huyo ni msemaji Ahmed Ally akiwa anabishana na wafanyakazi wa teksi hapa kwamba goli liliingia dakika ya 96, lakini wao wanasema kwamba ni dakika ya 97 kwanza, kwamba wao wanadai kuwa Simba walibebwa. Tusubiri kuona atakuja kutuambia kitu gani hapa. Ni ubishi kweli kweli.
Una mengi.
Meneja Patrick Rweyemamu. Tuliza kamera. Chuma kinataka trendi.
Sasa mnaenda wapi?
Maana kama inawezekana akija aje hapa hapa tusende mbele.
Tukae hapa hapa.
Yaani mtu haya haiko tu hapo, kila mtu asende mbele hapa.
Huyo ni msemaji Ahmed Ally akiwa anabishana na wafanyakazi wa teksi hapa kwamba goli liliingia dakika ya 96, lakini wao wanasema kwamba ni dakika ya 97 kwanza, kwamba wao wanadai kuwa Simba walibebwa. Tusubiri kuona atakuja kutuambia kitu gani hapa.
Ni ubishi kweli kweli.
Una mengi.
Meneja Patrick Rweyemamu. Tuliza kamera. Chuma kinataka kutrendi.
Sasa mnaenda wapi?
Maana kama inawezekana akija aje hapa hapa tusende mbele.
Tukae hapa hapa.
Yaani mtoto haya haiko tu hapo, kila mtu asonge mbele hapa.
Huyo ni msemaji Ahmed Ally akiwa anabishana na wafanyakazi wa teksi hapa kwamba goli liliingia dakika ya 96, lakini wao wanasema kwamba ni dakika ya 97 kwanza, kwamba wao wanadai kuwa Simba walibebwa. Tusubiri kuona atakuja kutuambia kitu gani hapa. Ni ubishi kweli kweli.
Una mengi.
Meneja Patrick Rweyemamu. Tuliza kamera. Chuma kinataka kutrendi.
Sasa mnaenda wapi?